Mwenzetu aliuliza akasema, shalom shalom, kwa nini sisi Wakristo haturuhusiwi kuchinja?
Mm.
Muislamu anaruhusiwa, andiko liko wapi? Mimi ninaitwa Jublet Penieli Manyire nikiwa Arusha.
Mm-hmm. Sawa sawa.
Swala la kuchinja limeendelea.
Eh, yes, swala la kuchinja limeendelea.
Ndiyo.
Okay, si kwamba Wakristo hawaruhusiwi kuchinja, isipokuwa Waislamu hawali nyama isiyotamkwa au isiyotamkiwa maneno wakati wa kuchinja.
Mhm. Mhm.
Wao Wakristo hawana shida na hilo. Wao Wakristo wanaamini chakula au wao wapo salama kupitia kuombea chakula kinapoletwa mezani.
Mhm.
Yaani akijalishi nani alichinja, nani alifanyaje, kwa wao hilo hawana shida. Lakini kibiashara sasa inashauriwa kuwa Muislamu ndo anatakiwa achinje ili pasiwepo na kisingizio cha kutokula.
Mm.
Ndio maana unaona hata mfumo wa uchinjaji mfano kwa kutumia mashine umetengenezwa ni automatic, unamwelekeza mnyama uelekeo wa kaskazini au wanaita kibra, huko unamwelekeza huko, na pia kisu kimeandikwa maneno ya kuchinjia, kwa sababu kuna zile machinjio kubwa zile ambazo ni wanini wanatumia mashine.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Yes, imebidi na zenyewe mashine pia zifuate utaratibu huo, ili sasa kusiwe na sababu ya mtu kutokula ile nyama.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa wao kuchinja kisheria.
Mhm.
Kuchinja kisheria ni kukata kichwa cha wanyama kwa njia inayokubalika kisheria.
Mhm.
Lakini sharti ya kuhalalika nyama ya wanyama halali kuliwa ni kuchinjwa kwa mfumo maalum uliowekwa na sheria ya dini ambayo sasa ni dini ya Kiislamu.
Mm.
Na hapa inabidi tujue sasa, tuingie kwa undani.
Mhm.
Nimeona hili swali tena, nikasema hebu ngoja tuingie kwa undani zaidi kujaribu kulijua kwa nini Wakristo hawachinji lakini Waislamu wanachinja.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio maana nikasema kuwa Waislamu sio kuwa hawali nyama iliyochinjwa na Wakristo, ila hawali nyama isiyotamkiwa maneno.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wanyama wote wanaoishi ardhini isipokuwa nzige na ngamia ambao wao huhalalika kwa njia tofauti.
Ndio. Mm.
Yes, ngamia naye anahalalishwa kwa njia tofauti, lakini ni lazima wahalalishwe kupitia machinjio ya kisheria kulingana kwa sheria ya dini, hasa dini ya Kiislamu.
Mm. Mhm.
Lakini pia wanyama walioharamishwa nao hutoharika nyama na viungo vyao baada ya kuchinjwa kisheria. Wanyama hao ambao walioharamishwa bana, sasa kama ngamia ndio hivyo tena, uweze ukamweka kwenye lile kundi la wanyama halali, lakini yeye ana namna yake ya kumhalalisha.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Yes, kwa wao Waislamu wanajua namna gani na kuwaje. Lakini kwa mujibu wa fuata ya mafakihi, inajuzu kutumia nyama na viungo vyao vya wanyama ambao ni haramu kuliwa iwapo watachinjwa kupitia mfumo wa kisheria.
Mhm.
Yes, bali si halali kula nyama zao.
Okay.
Badala yake nyama na viungo vyao vinaweza kutumika katika matumizi yasiyokuwa ya chakula, na pia haifai kutumia ngozi au viungo vya mnyama huyo katika ibada ya sala.
Mhm.
Sasa masharti haya ya kuchinja kisheria kwa sheria ya Uislamu ni kama ifuatavyo. Kifaa cha kuchinjia lazima kiwe na chuma au mfano wa chuma, na chuma hicho kilichotajwa kimetajwa katika hadithi ambazo tutaenda kuziangalia huku baadaye.
Mm.
Mnyama lazima awe ameelekea kibla.
Mhm.
Mnyama awe hai kabla ya kuchinjwa.
Mhm.
Mchinjaji awe ni Muislamu. Mchinjaji atamke jina la Mungu wakati wa kukata kichwa cha mnyama. Na ya mwisho ni kukata kiukamilifu mishipa minne mikuu ya shingo kutoka chini ya koo la mnyama. Pia katika dini ya Kiyahudi kuna masharti maalum yaliyozingatiwa katika sheria hizi za kuchinja hawa wanyama.
Mhm.
Lakini katika dini ya Kiislamu kuna desturi maalum zinazofuatwa katika sheria za kuchinja wanyama ili kumpunguzia mnyama maumivu kwa kiasi fulani. Kwa ndo maana, yaani hizi ni sheria zote zilizowekwa.
Mm.
Lakini hata hivyo katika nchi baadhi ya zisizokuwa za Kiislamu haziruhusiwi kuchinja kwa mfumo wa Kiislamu na ni marufuku kufanya hivyo kulingana na baadhi ya tafiti za Wanasayansi wanasema kuchinja kwa njia ya sheria ya kidini husababisha ubora wa nyama.
Mm.
Yes, kwa zile sheria za kidini wanavyochinja kwa zile sheria huwa inasababisha ubora wa nyama na husababisha nyama hiyo kudumu pia kwa muda mrefu zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo kuhusu kuchinja, inaeleweka kuwa Waarabu wapagani walikuwa wakichinja wanavyotaka wao bila kutaja jina la Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutumia kifaa chochote wanachotaka.
Mhm. Mhm.
Sasa Uislamu ukaweka kanuni ya kumchinja mnyama bila kumsumbua ama kumtesa.
Mm. Mm.
Ukaweka lazima pia mtu ataje jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kuchinja.
Mhm.
Na katika sharia hizi au sharia zake ukafanya vyakula vya watu waliopewa vitabu kuwa halali ikiwa ni nyama halali au punje halali. Kwa hiyo maana yake ndivyo hivyo. Sasa Allah mwenyewe anachokiongea kwenye sasa, wewe unanisaidiaga kusoma Biblia, lakini hapa nitasoma mwenyewe.
Mm. Mm. Leo nakutazama.
Yes, ikifika wakati wa Biblia utanisaidia kusoma.
Sawa.
Yes, lakini katika msaafu kitabu cha Al-Maida aya ya 5 anasema leo mmehalalishiwa vizuri na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao.
Mm.
Kwa hii aya sasa iliyokusanya jamii ya vyakula vyao vya kuchinjwa na vinginevyo, hivyo vyote ni halali maadamu chakula chenyewe si haramu kwa Waislamu, kama mfu, bana vyakula mfu au damu, maana damu imekatazwa, lakini nguruwe na kadhalika.
Mm. Mhm.
Lakini maadamu vyakula vingine ni halali, basi iko hivyo. Lakini pamoja na kisu kuwa kikali, ikiwa hayo yamefanyika, basi nyama hiyo inakuwa halali bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Na masharti haya yako wazi katika machimbuko ya sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye mwenyewe tena kwenye sura nyingine ya Al-An'am aya 118 anasema basi kuleni katika ambavyo limetajwa jina la Allah wakati wa kuchinja, mkiwa nyinyi ni wenye kuziamini ayat, ana hukumu zake.
Mm.
Manake mnatakiwa mle sasa. Ndio maana nikasema sio kwamba Mkristo haruhusiwi kuchinja, lakini Muislamu hali nyama ambayo wakati wa kuchinjwa halikutamkwa jina la Allah. Ndio maana hapa hii sasa hii Surat Al-An'am aya 118 anasema basi kuleni katika ambavyo limetajwa jina la Allah katika uchinjaji.
Mm.
Na Rasuli wa Allah huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema kilichochinjwa kwa kumwaga damu yake na kutajwa jina la Allah juu yake kuleni. Hii ni hadithi sasa inayopatikana kwenye kitabu cha Al-Bukhari, kwa sababu kumbuke Qur'ani inasema kama mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeeni vitabu vya Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Ndio.
Kwa maana yake hii ni Al-Bukhari.
Mhm.
Lakini pia maagizo ya Uislamu ni kuwa unapotaka kumchinja mnyama, basi kinoe kisu chako ili umuondolee usumbufu yule mnyama, yani mara moja tu awe ameondoka.
Mm.
Na hadithi ifuatayo inatoa mafunzo ya uchinjaji kutoka kwa Shaddad bin Awadh radhia Allahu anhu amesema Rasuli wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema hakika Allah ameandika hisani juu yake kila jambo, mnapoua uweni kwa namna nzuri, na mnapochinja chinjeni kwa uzuri.
Mm.
Mmoja wenu akinoe kisu chake na amuondolee mashaka mnyama anayemchinja. Ni kwa mujibu wa kitabu cha hadithi cha Muslim na wengineo.
Mhm.
Si hayo tu, bali mnyama anatakiwa afanyiwe ihisani zaidi kuliko hivyo, kwa sababu kwani Ibn Umar alisema hivi, amesimulia hadithi hivi, anasema akasema, akichinja mmoja wenu mnyama basi amalize upesi upesi.
Mm. Mhm.
Hii sasa ni kutokana na Ibn Majah, hiki kitabu hiki cha hadithi. Lakini hii pia hii ina maana mtu anafaa anoe kisu barabara, amlishe yule mnyama, ampatie maji mnyama na ampapase kabla ya kumchinja.
Mm. Mm.
Yani kama ile kumpetipeti hivi. Ndio maana sasa kwa unapoongea hivi Wakristo mjijue, je, waga mnayafanya haya yote ili sasa iwe halali kwa Muislamu kula?
Mm. Mm. Atumpetipeti. Ah, sisi hatunaga hiyo time.
Yes. Yes. Lakini Abbas anasimulia kuwa wakati Moja, nabii huyu, nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuona mtu akinoa kisu baada ya kumlaza kondoo chini kwa ajili ya kuchinjwa.
Mhm.
Yaani amemlaza kondoo chini, alafu ndo anaenda sasa kunoa kile kisu.
Mm.
Sasa huyu alimrekebisha kwa kumwambia, unataka kumuua mara mbili? Kwa nini ukunoa kisu chako kabla ya kumlaza chini huyu nani, huyu kondoo?
Mm.
Kwa hiyo hii hadithi na yenyewe inapatikana kwenye Al-Hakim, kitabu hiki cha hadithi.
Mm.
Ikiwa hayo yametimia, basi mnyama anayechinjwa anakuwa ni halali kuliwa pamoja na Waislamu.
Mm.
Haya sasa ndiyo masharti ambayo yakifuatwa na Mkristo akachinja mnyama, basi awe na uhakika hata Muislamu atakula hiyo nyama.
Mm.
Swali, je, Mkristo gani anaweza kufuata haya yote ya kumchinja huyu mnyama? Jibu ni hakuna. Na usipofanya hivyo, Waislamu hawatakula hiyo nyama kwa sababu itakuwa ni haramu.
Mm.
Mnyama ni halali ndiyo, lakini amechinjwa kiharamu kwa mujibu wa kutekeleza sheria za dini yao. Wamekatazwa kula nyama haramu.
Mhm.
Sasa inapokuja swala la Wakristo kula nyama iliyochinjwa na Waislamu, hilo halina shida kwa upande huu wa Wakristo, kwa sababu wanaimani kwamba hata nyama iwe imechinjwa na nani, mimi nitakula tu na hakuna chochote au hakuna lolote baya litakalo nipata.
Mm.
Ndio hapa naomba sasa turudie kusoma mstari ambao tuliusoma kwenye kipindi kilichopita, ule wa Warumi.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Hapo sasa naomba unisaidie.
Hapa sasa nipo sawa.
Yes.
Warumi.
Warumi 14:2 mpaka 3.
Sawa, Warumi 14:2 mpaka 3.
Yeah. Mpaka 3. Yes.
Biblia inasema hivi, mtu mmoja anayo imani, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
Ndiyo.
Yeye alaye asimdharau yule asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali.
Sasa huu mstari ndio unaosimamiwa na watu wa dini ya Kikristo kuwa tuna imani ya kula vyote, hakuna cha kutudhuru ama kuikosea imani yetu tofauti na wenzetu.
Sawa. Eh.
Sasa wao wakila nyama ambayo amechinja Mkristo bila kufuata kanuni za uchinjaji kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu alizoziweka, basi nyama ile itakuwa ni haramu, na kwa Muislamu kula nyama haramu atakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Ndio maana uwaga wanachinja wao kuhakikisha nyama ile ni halali wao pia kuweza kuliwa.
Mm.
Ndio maana nikasema hata kisheria imeamriwa kuwa, kibiashara imeamriwa kuwa wachinje Waislamu, kwa sababu wao wakichinja kila mtu atakula.
Mm. Mm.
Lakini ukimuita Mkristo ndo aende achinje ile nyama, Muislamu atauliza imechinjwaje, chinjwaje?
Mm.
Je, huyu aliyechinja amefuata sheria?
Mhm.
Kwa ndio maana iko namna hiyo.
Ndiyo.
Sasa kwa upande wa Wakristo lipo andiko linaloruhusu kuchinja kwa Wakristo, lipo kabisa.
Okay. Eh.
Yes, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 15.
Mhm. Hey. Kumbukumbu la Torati
Yes, 12:15.
sura ya 12 mstari wa 15.
Mstari wa 15. Yes.
Biblia hapa inasema, pamoja na haya waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote, kwa kufuata yote yatamaniwayo na roho yako, kwa mfano wa baraka ya Bwana Mungu wako aliyekupa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliye tohara na asiye tohara anaruhusa kula katika nyama hiyo, kama ya paa na ya kulungu.
Umeona, kwa hili andiko sasa sisi Wakristo linatuambia kuwa pamoja na haya tuwaweza kuchinja wanyama na kula ndani ya nyumba zetu.
Ah, ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Ndio maana kile kipindi kilichopita nikasema kwa sababu sisi tunaishi katika jamii na tunaishi na watu wa imani tofauti tofauti, linapofika swala mimi nina sherehe ambayo labda na majirani zangu ambao ni Waislamu, basi likifika swala la kuchinja kuku nitamuita Muislamu achinje kwa sheria zake yeye, ili wakati kitakapoletwa mezani huyu mtu asiache kula.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mhm.
Lakini je, Mkristo kwa upande wa pili akichinja kulingana na andiko hili, Muislamu anaruhusiwa kula?
Haruhusiwi.
Ngoja tuangalie.
Wewe umetangulia.
Sijaona amepeti peti, ndo maana nikasema
Ngoja tuangalie tuone.
Ehe, huyu Mkristo hajampeti peti huyu mnyama.
Yes, je, anaruhusiwa sasa huyu nini huyu Muislamu?
Okay.
Yes, Qur'ani nayo inaelezea makundi yanayotakiwa kuchinja na chakula hicho kiwe halali kwa Waislamu.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mfano unaposoma katika Suratul Al-Maida aya ya 5 anasema leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao.
Mhm.
Sasa waliopewa kitabu ni nani?
Mhm.
Sasa kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu waliopewa kitabu ni Wayahudi, ni Wakristo pia. Na Wakristo pia, yani wanawaita Manasara.
Mhm.
Kwa hiyo unaposoma ufafanuzi wa aya hiyo ndani ya Qur'ani inasema hivi: chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Muislamu ili kichinjwe na Muislamu au Myahudi au Mnasara Mkristo, kwa sharti ile ile ya kuchinja, sio ya kuwanyonga. Kwa hiki chakula chenyewe kinakuwa halali kwa sababu kimechinjwa, yani yule mnyama amechinjwa, sio amenyongwa. Maana ukinyonga hiyo haifai.
Mm.
Hata kwenye upande wa Ukristo pia kunyonga pia haifai pia vile vile. Kwa hivyo mbali na Muislamu, Myahudi na Mkristo pia wanayo ruhusa ya kuchinja na Muislamu akala bila hofu yoyote ile.
Mm.
Ndio maana nimeanzia kule alafu nimekuja kugeuza upande wa pili ili tuweze kuelewa.
Mm.
Muislamu anaweza kachinja mnyama kwanza hata kwa kutamka tu jina lake, endapo atakuwa amesahau kutamka jina la Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mwenyezi Mungu mkweli mwaminifu.
Mhm.
Manake hii imeandikwa na Sheikh Saidi Musa Mohamed Al-Kind wa Muscat, Oman, juzuu ya 3 na ya 4 ukurasa wa 13 hadithi namba 727. Inasomeka hivi: Muislamu inamtosheleza jina lake, basi akisahau kusema jina la Mwenyezi Mungu wakati anapochinja, basi aseme anapokumbuka kisha ale.
Mm.
Je, jina la Muislamu huyu lina uhalali gani hata kuwafanya wengine wale?
Mm.
Maana kama bara hii ni hadithi ya bwana nani Musa Mohamed wa Muscat, Oman, maana ndo amesema hivi.
Mm.
Lakini hata vitabu mbalimbali vinaeleza kuwa chakula cha Wakristo ni halali pia hata kwa Waislamu. Kumbuke safari moja aliulizwa Abu Darda kuhusu beberu aliyechinjwa kwa ajili ya kanisa lililokuwa linaitwa Juljus.
Mm.
Akaulizwa, utakula nyama yake? Akajibu Abu Darda akasema, ewe Mola, naomba msamaha. Wao ni watu wa kitabu, chakula chao ni halali kwetu na chetu ni halali kwao. Akaamrisha watu wale kile chakula. Kwa hiyo hizi ni hadithi ambazo ndugu zetu Waislamu nikisema hivi wanaelewa, labda upande wa Wakristo waweze kuelewa, sababu sisi tuna Biblia tu, hatuna vitabu vya hadithi.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini sasa wenzetu wao, ili ukamilishe, lazima na vitabu vya hadithi pia.
Mm.
Lakini katika ukurasa wa 71 wa kitabu hicho cha Halal na Haram kinaeleza kanuni tusiloliona, wala si juu ya Muislamu kuuliza mambo asiyoyaona.
Mm.
Ndio maana kimeeleza hivyo kuwa si juu ya Muislamu kuuliza mambo asiyoyaona. Vipi kimechinjwa? Je, shuruti za kuchinja zimekamilika? Je, limetajwa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinja au halikutajwa? Mnyama alipetiwa petiwa au hakupetiwa petiwa? Akasema hiyo haya si ya kuulizwa, bali kanuni ni kuwa kila kilichochinjwa na Muislamu hata akiwa jahili au fasiki au kilichochinjwa na Myahudi na Mkristo, maadamu hatukukiona kilivyochinjwa, basi ni halali kukila.
Mhm.
Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu kutoka kwenye hicho kitabu cha Halal na Haram, kwa sababu kwa ajili ya kuwasaidia.
Mhm. Ndio.
Sasa ili tuweze kuileta jamii pamoja, ni vyema sana tukajua na kuzingatia mambo yale ambayo maandiko matakatifu yanayosema, yani Biblia takatifu na Msahafu mtakatifu vinavyoongea, ili kuweka umoja katika jamii ya watu wa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu.
Mm.
Kwa sisi sote ukumbuke, tunamwabudu Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi. Hakuna haja ya kubaguana kwa sababu ya vyakula wala imani. Kumbuka sisi sote ni ndugu.
Mm.
Hawa wanamuita Allah, sisi tunamuita Jehova.
Mhm.
Maanake sisi sote ni ndugu. Kwa ndio maana hasa nimerudi upande wa pili, kwa sababu hatuwezi kujua, mtu anaweza kawa labda ni Muislamu, amefika mahali njaa inamuuma, akaona chakula pale kuna mgahawa, hana uhakika hii chakula kimechinjwa kwa kufuata.
Ndio. Mm. Mm.
Ndio maana hiki kitabu cha Halali na Haramu amesema si juu ya Muislamu kuuliza mambo siyo yaona, manake yeye mambo mengine basi iendelee hivyo.
Mm. Mm.
Nakumbuka hata Biblia Kuna mstari unasema kuwa msiulize ulize. Ni viwekwavyo mbele yenu nyinyi kuleni, msiulize ulize, kwa sababu mkiuliza uliza mwisho wa siku mtasema mimi sili hii.
Yes.
Kwa hiyo hasa hili ndilo lenyewe. Hii sasa ndio maana kwa nini Waislamu, maana kwa mujibu wa swali lake, naomba ulirudie namna alivyoliuliza yeye.
Ndio.
Ndugu yetu.
Ameuliza swali lake kwa umakini sana akiwa anasema, Shalom, kwa nini sisi Wakristo haturuhusiwi kuchinja? Muislamu anaruhusiwa. Andiko liko wapi?
Yes, kondo.
Kwa nini huyu anaruhusiwa? Nipe andiko kwamba ni nile tu ya huyu.
Ndio.
Ndio.
Kwa ndo maana tukasema sio kuwa Wakristo hawaruhusiwi kuchinja, hapana.
Ndio.
Isipokuwa tu Muislamu wa kweli yule anayefuata zile sheria, hali hiyo nyama ambayo Mkristo amechinja, maana hana uhakika ilifuata kanuni za kuchinjwa au imechinjwa tu. Maana sisi unajua Wakristo sisi hatunaga lolote la kusema sijui utatamka nini.
Ndio.
Umekamata mnyama wewe, piga kisu shingoni.
Endelea na maisha.
Halafu hiyo tutakuja kukutana nayo kwenye chakula kikiwekwa mezani, watu wameshanawa, jamani, karibuni chakula. Haya, fulani, mshukuru Mungu kwa ajili ya chakula. Ndio pale unasikia mtu anaomba sasa kusema Bwana tunakushukuru, chochote kilicho kibaya kwenye chakula hiki kiondoke. Kwa hiyo wao Wakristo wanaamini wapo salama kupitia maombi wanayoyaomba kupitia chakula kinacholetwa mezani.
Ndio.
Yes.